Mambo mengi sana yamezungumzwa kuhusiana na haya mambo ya ada na nini. Nadhani wala sina haja ya kuendelea kurudia, ila kilichopo tutimize wajibu wetu ili muendelee kutuunga mkono kwenye jitihada zetu ambazo tuliomba ridhaa kutoka kwenu kuweza kuiongoza klabu yetu. Mapambano ni makali sana, vita ni kubwa kweli kweli, nadhani nyinyi wenyewe mnaona. Jingine ambalo nahitaji kulizungumzia, kwa sababu naona wanaohusika na masuala ya mpira waliamua kukaa kimya, hawajataka kuliongelea. Kuna watu walikuwa wanacheza mechi Zanzibar, lakini kwenye mechi yao, kabla ya mechi, kuna maneno ambayo viongozi wao, tena wengine ni viongozi waandamizi kabisa, waliyatoa, na yale maneno ni mabaya sana, lakini sisi tuliyachukulia kama ni maneno tu ya kawaida. Lakini wakati ile mechi inaendelea na baada ya mechi kuisha, tumeona matukio mabaya sana yamewapata wanachama wenzetu wa Yanga pamoja na mashabiki wa Yanga. Na hakuna kitu ambacho kilinihuzunisha zaidi, nilimuona jamaa mmoja amevaa jezi ya Yanga, yuko na familia yake, yuko na mke wake na watoto wake, akishambuliwa. Na wanaohusika na hivi vitu wote wamekaa kimya. Sasa klabu kama klabu imetoa tamko na imelaani yale mambo yaliyotokea kule. Na mimi pia nakemea vikali sana vile vitu vilivyotokea. Ila lakini tunaambiwa siku zote kunguru mwoga huepusha bawa lake, si ndio? Mimi ni waombe wanachama wenzangu, hebu kwa sababu tayari tumeshaona kuna hali ya hatari, hatuhitaji tena watu wetu waendelee kuumizwa kwa design ile. Mimi niwaombe kwenye mechi zao tusiende. Hakuna haja ya kwenda kwenye mechi zao, kwa sababu mechi zenyewe mnaziona kabisa zinakuwa na mauzauza kibao, maigizo rundo. Kwa hiyo hakuna haja ya kwenda uwanjani kuangalia mechi zao. Kaa baa, vuta kinywaji, cheki mpira huo wa maigizo, ukiisha unaendelea na starehe zako. Hii nasema hivi kwa sababu ili sisi wenyewe tuamue kujilinda, kwa sababu si tunaumizwa. Kwa tusiende, kwa sababu hali imekuwa mbaya na hakuna mtu hata mmoja aliyejitokeza kuzungumzia haya matukio yaliyotokea. Basi kila watu waangalie mechi zao, kila mmoja akae upande wake. Hayo ndio yalikuwa maoni yangu kwa siku ya leo. Kingine nadhani tunaona hali ya hewa sasa hivi inavyoendelea, na sisi shikilia chetu tunakijua sisi wenyewe. Kwa hiyo kilichopo tusifikishane mbali. Sisi kama viongozi wenu mmetupa dhamana, na nadhani mna maagizo yenu ambayo mmetupa. Mmetuambia kwamba tukikiuka tuwaachie klabu yenu, si ndivyo? Basi na sisi tunawaomba tusigeukane. Sawa sawa? Tusigeukane. Kama tumeamua kwenda hivi basi twende hivi. Mimi naamini hii taasisi yetu ni kubwa sana. Kwanza ndio taasisi pekee ambayo jina lake lenyewe tu linajitegemea. Tofauti na mengine huko, si utasikia si plastiki dumu, sijui nini, sijui simenti, ila hii ni Yanga tu, yani yenyewe tu yenyewe inajitegemea. Kwa hiyo haishabiani na mambo mengine yote. Kwa hiyo hakuna mtu mkubwa kuliko taasisi hii. Na vile vile hatutokubali klabu yetu ionewe na watu wachache wahuni. Nadhani tuendelee kuisupport klabu yetu kwa nguvu zote. Hii ndio klabu ambayo imetufanya tunakutana kila siku na wote tunajuana. Mimi nadhani nyinyi wote mnashuhudia mambo yote yanayotokea, na lakini nyinyi mko nyuma ya klabu yenu. Kwa hiyo mimi niwaahidi tu tutaendelea kupambana na kusimamia haki kwa ajili ya klabu yetu, na sisi viongozi tunaendelea kuiandaa timu yetu vizuri, na naamini msimu ujao tutakuwa na usajili bora kabisa.
Vile vile tutaenda kufanya vizuri sana pale tulipoishia msimu huu kwenye michuano ya Afrika. Tumepoteza mchezaji mkubwa, eh? Inawauma? Ndio mpira sasa ulivyo. Ndio mpira ulivyo. Kwa hiyo kilichopo ile ni biashara ya mpira. Huwezi kukubali mchezaji kabakisha mwaka mmoja afu mruhusu aondoke. Sasa ataondoka bure. Alafu hao ambao tunaoshindana nao najua misuli yao mikubwa. Ndio maana tunawaomba sasa na nyinyi mfanyeje? Mlipe ada zenu ili na sisi tuweze kutanua mfuko wetu. Hata mtu akija tunamgomea. Wanasema anakupa ngapi bwana? Atupa mshahara milioni 2, sawa basi na sisi tutakupa milioni 4. Si atabaki? Kwa hiyo niwaombe tuendelee kusapotiana, tuungane mkono, sisi tunaendelea kuiandaa timu yenu na nina uhakika tutaendelea kutawala soka la Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, na tutaweka alama kubwa barani Afrika inshallah.
Kazi kubwa ya klabu ya Yanga ni kucheza mpira, ndio kazi kubwa, na hasa ndio mliotutuma. Kama kuna miundombinu nyingine, shughuli zingine, lakini kazi kubwa ya klabu ya Yanga ni kucheza mpira. Lakini huu mpira ambao tunaufurahia, ambao kwa kiasi kikubwa hakuna mtu, mwanachama, shabiki, kiongozi anayenufaika na huo mpira zaidi ya furaha anayoipata. Kwa hiyo hii ni commitment yetu, kwa sababu tumependa kuwa na hii klabu kutoka kwenye mioyo yetu. Mtu yuko tayari kufanywa chochote kwa sababu ya nembo ya Yanga. Tunatambua kwamba tuko mbele ya watu zaidi ya milioni 30 ambao wote wanaitizama klabu ya Yanga. Kwa hiyo tunahitaji sapoti kubwa sana kutoka kwenu, commitment ya hali ya juu. Ukisimama ukamuona rais wako, mjumbe wa kamati ya utendaji, makamu wa rais wa Yanga anaongea kwa niaba ya watu milioni 30, huyu anahitaji sapoti kubwa sana kutoka kwenu. Kwa tuzidi kujiandikisha, tuzidi kujisajili. Tunaona wakati tukifanya hivi mnavyolalamika, ni wajibu wenu, ni haki yenu kupata matokeo, na hayo matokeo mmetupa dhamana, sisi ndio wa kuwapa hayo matokeo, na hayo matokeo tunayatoa kwenu, lakini sio kazi rahisi ya kushinda kila siku. Kwa lazima mapambano yawepo makubwa, vita inakuwa ni kubwa. Na msimu huu ubingwa mara ngapi? Mara ya 4. Sio kazi rahisi, lakini tutashinda na tutaubeba huu ubingwa. Niwahakikishie, tutashinda na tunaubeba huu ubingwa, kwa sababu timu yetu sisi ni imara. Sisi tunashinda magoli ya pasi 2, 3, kona hivi goli linapatikana. Sisi hatushindi kwa penati, sisi hatushindi kwa mbeleko, sisi tunashinda uwanjani. Tumetengeneza timu ya kushinda wakati wa mvua, wakati wa jua, wakati wa joto, wakati wa kiangazi. Hiyo timu tunayo. Na ndiyo maana nataka niwaambie, wakati tulivyofungwa na Azam kama sehemu ya mchezo wa mpira wa miguu, tukafungwa na Tabora mechi mbili mfululizo back to back. Kama kungekuwa na timu ina timu ya kushindana na Yanga pale, ndio ingetuacha ikienda kuchukua ubingwa, lakini hiyo timu haipo. Kinachofanyika ni kuisaidia tu kwa namna moja ama nyingine, ili iweze kujivutavuta, kujikokota. Mpira unachezwa mpaka dakika, mtu anaongeza dakika 20. Huo sio mpira wa miguu. Lakini tutashinda na ubingwa tutabeba. Mara nyingi mi huwa sio mzungumzaji sana, mi mtendaji sana. Najishangaa leo nimeongea sana. Kwa hiyo niwaombe nyinyi viongozi mlioko hapa, kwa maana mnawakilisha matawi ya kanda ya Kinondoni, tumeshaweka utaratibu wa mawasiliano ya moja kwa moja, mawasiliano ya moja kwa moja kutoka ngazi ya klabu kitaifa mpaka kwenye matawi. Yuko mratibu, tuliwezesha kuwaweka waratibu nchi nzima ili tupate muunganiko wa kuweza kuwahudumia nyinyi wenye klabu yenu. Mbele yenu nikishirikiana na rais, nikimshauri rais wa klabu ya Yanga pamoja na viongozi wenzangu, hatutakuwa tayari kumuona kila mwana Yanga anakosa furaha na kulalama huko mitaani kisa tu timu yake haikufanya vizuri. Hilo haliwezi kutokea. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu atupe afya njema, tuwe na nguvu na tuwe na nia ya dhati. Tuendelee kuwaunga mikono viongozi ili watimize wajibu wao. Mimi binafsi niko proud na ambacho kimefanyika. Mwaka kesho tutakuwa na uchaguzi. Sina, tutakuwa tunamaliza muda wetu. Viongozi mnaowaona huko ndio nyinyi mliokaa hapa kwa kesho. Kwa mwenyekiti, anza kuandaa viongozi wa kuja kuongoza hii klabu baada ya sisi kuwa tumetimiza wajibu wetu, kwa sababu sisi pia tulitokana na nyinyi. Hii kazi huku sio ndogo. Ukiona mmeshinda miaka 4 5 mfululizo, sio kazi rahisi. Mnagombea kitu kimoja, mnachukua nyinyi tu kila siku, mnashindana nyinyi kila siku, mnafungwa, mnawafunga watu goli 3 4 mpaka 5. Sio kazi rahisi. Ndio maana matokeo ya mnayoyaona sasa hivi. Kwa hiyo huku tunakokwenda tunahitaji watu, tunahitaji nguvu ya ziada, tunahitaji watu ambao wako tayari kupigana, na hawa watu ni nyinyi. Baada ya kuwasema haya, mimi niwashukuru sana. Hii timu ni mali yenu, muwe tayari kwa wakati wowote, kwa chochote, kwa lolote, iwe usiku, iwe mchana, iwe asubuhi, iwe jioni. Sisi tuko imara na hatutayumbishwa. Nawashukuru sana na Mungu awabariki sana.